Katika mtiririko huu wa kuzuia vitendo vya kihalifu, jeshi hili la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya kisheria wamepata mafanikio mbalimbali katika mashauri ambayo yamefikishwa mahakamani. Kwa mfano, watuhumiwa waliokamatwa na silaha tumewahi kutoka mwezi Januari mpaka kipindi hiki ninachoongea, yani tarehe ya leo, tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021, miongoni mwa kesi zetu tulizopeleka mahakamani za mtu kupatikana na silaha, tayari maamuzi yamekwisha fanyika na wamehukumiwa jela miaka 5 kwa kosa la kupatikana na silaha. Tulikuwa na mashauri mbalimbali pia tangu Januari mpaka mwezi huu wa 10 ya makosa ya kubaka ambao watuhumiwa walikamatwa, mashauri yakapelelezwa, mifumo ya kisheria ikatumika ikiwa pamoja na kutoa ushahidi wakiwemo askari polisi. Watuhumiwa 8 wenye tuhuma za kubaka kuanzia kipindi nilichokitaja walifikishwa mahakamani na miongoni mwao wamepata kifungo cha maisha kama sehemu ya matokeo ya kile walichokifanya kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wapo watuhumiwa wengine miongoni mwa wanaotuhumiwa kufanya kesi za kubaka, watuhumiwa kama watatu wengine na wengine wawili wamehukumiwa jela miaka 20 20. Tulikuwa pia na kesi za kulawiti ambapo watuhumiwa kadhaa walikamatwa na miongoni mwao waliohusika na kesi hizo za kulawiti watano kwenye mashauri tuliyopeleka mahakamani kati ya kipindi nilichokitaja wamepatikana na hatia na wamefungwa jela miaka 30. Mnakumbuka kulikuwa na wimbi pia la unyang'anyi wa kutumia silaha ambapo baadhi ya watuhumiwa walifikishwa mahakamani na miongoni mwao kuanzia mwezi Januari mwaka huu mpaka tarehe ya leo, yani tarehe 1 mwezi wa 10, watuhumiwa 33 miongoni mwao wamefungwa jela miaka 30. Tulikuwa pia na kesi za kuvunja nyumba usiku mchana na zingine usiku na kuiba, zingine zinaendelea mahakamani, lakini kati ya watuhumiwa tuliowapeleka mahakamani, baadhi yao maamuzi ya kisheria yamekwisha fanyika na watuhumiwa 4 miongoni mwa waliotenda makosa ya uvunjaji wa nyumba mchana na kuiba katika mahakama zilizopo katika jiji la Dar es Salaam wamepata kifungo cha miaka 5 na wengine wamehukumiwa jela miezi 6. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litaendelea kutekeleza majukumu yake ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kuzitumia sheria, kupeleleza, kuwakamata, kupata vielelezo na ushahidi na kuwasihi wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanapata adhabu kwa kuzingatia mifumo ya kisheria. Ndugu wanahabari, tunawaomba wananchi wote ambao tumekuwa tukishirikiana nao kuendeleza mifumo ya kutoa taarifa sahihi zinazohusiana na viashiria vya vitendo vya kihalifu, na sisi taarifa zile kama ambavyo tumeahidi tutazitunza, tutazifanyia kazi kwa haraka, na matokeo ya taarifa zile ni kuhakikisha kwamba wahalifu hawapati nafasi ya kutamba na kufanya wanavyotaka, ila tunataka mifumo yetu ya kisheria ifanye kazi na swala la amani na utulivu katika kanda ya Dar es Salaam liendelee.